Naitwa Jafari Malema, ni afisa mawasiliano wa Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA. Tupo hapa katika maonesho ya kimataifa ya biashara SABASABA kwa mwaka huu 2022 tukishiriki kama watoa huduma, na tupo hapa kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali za wakala ikiwemo elimu kwa umma kuhusiana na huduma zetu, lakini pia tunatoa msaada wa kisheria kuhusu kuandika na kuhifadhi wosia, masuala mbalimbali ya ndoa na talaka, lakini vile vile kubwa zaidi ni kwamba tunatoa huduma ya usajili na kuwapatia wananchi vyeti vya kuzaliwa ambao hawakuwahi kusajiliwa, na taratibu zetu ni zile zile ambazo tunazifanya tukiwa kule katika ofisi zetu. Kama ni mtoto anatakiwa aje na aidha kadi ya kliniki ya mtoto au tangazo la mtoto pamoja na barua ya afisa mtendaji wa mtaa anapotokea. Lakini vile vile kama ni mtu mzima anaweza akaja pia na tangazo kama analo la kuzaliwa ama kadi ya kliniki au cheti cha ubatizo au cheti cha faraki, au anaweza akaja na cheti alichohitimu elimu ya msingi au sekondari kwa maana ya living certificate au kitambulisho cha taifa. Lakini pia anaweza pamoja na hivyo vielelezo akija nacho anatakiwa aje na barua ya mtendaji wa mtaa anakoishi ili tuweze kupata taarifa zake na taarifa za sehemu alikotoka. Hapo atakuwa ana sifa ya kusajiliwa na kupatiwa cheti cha kuzaliwa, na atasajiliwa hapa. Baada ya kusajiliwa, wataalamu wetu watazichakata taarifa zake na kuandaliwa cheti chake cha kuzaliwa, na vyeti hivyo vitatolewa kipindi hiki ambacho maonesho yanaendelea hapa SABASABA. Ada ni shilingi 10,000 kwa kila muombaji, haijalishi umri wako wewe, ili mradi tu umekuja kupatiwa huduma katika maonesho haya ya SABASABA, basi tumeweka ada ni kima kimoja, kwa maana ada ni moja, shilingi 10,000. Na vigezo na masharti vinazingatiwa kama sheria na miongozo ya usajili inavyotutaka tufanye. Kwa hivyo si kwamba labda kwa hapa SABASABA tutakuwa tumelegeza masharti, hapana. Masharti ni yale yale, isipokuwa tu ni kwamba hapa tutakuwa na timu kubwa ambayo itakuhudumia na utapatiwa cheti chako wakati huu wa maonesho. Wakati umekuja kupatiwa huduma nyingine, kuangalia biashara, kuangalia mabanda mengine, basi pia tunakusihi ndugu mwananchi utembelee katika banda letu la RITA kwamba tunatoa huduma na tutakuhudumia hapa na utapatiwa cheti cha kuzaliwa hapa. Kwa upande wa watoto ambao wanasoma, kuna barua maalum hapa tutawapa kwa ajili ya kupeleka shuleni. Tutapata taarifa zao kutoka kule shule anaposoma mtoto, kwamba tutakupa barua, mwalimu mkuu atakwenda atatupa taarifa za mtoto kule alipopokelewa shuleni, majina anayotumia na taarifa zile alizoandikishwa mtoto. Alafu sisi tutakuwa na jukumu sasa la kutafuta taarifa za huyo mtoto kupitia zahanati ama hospitali alikozaliwa. Kwa hiyo taratibu ni zile zile tu kwamba lazima baada ya hapa tunakwenda kuchakata hizo taarifa ili tujue kwamba usahihi wa taarifa ulizotupa, ili na sisi tuweze kukuandalia cheti kama kwa mujibu wa sheria na miongozo ya usajili inavyotutaka. Kwa wale wananchi ambao wamezaliwa pembezoni mwa mipaka ya nchi, kwa maana mikoa ambayo inapakana na nchi jirani, basi tunawashauri watakapokuja na vielelezo hivyo ambavyo tumevibainisha, waje na kiambatanisho kimojawapo cha mzazi, kitambulisho kimojawapo cha mzazi, aidha mama au baba, kitambulisho cha taifa cha mzazi mmojawapo. Ni muhimu sana akaja nacho ili sisi tuweze kupata taarifa za wazazi wake. Kwa hiyo ni muhimu sana kama mtu amekuja kupatiwa huduma hapa kwenye banda letu na amezaliwa pembezoni mwa mipaka ya nchi, kwa maana ya mikoa ya pembezoni mwa mipaka ya nchi yetu, basi tunamshauri afike na kitambulisho kimojawapo cha mzazi, kitambulisho cha taifa ili aweze kuhudumiwa. Lakini wote watakaofika hapa wenye sifa ya kuhudumiwa watahudumiwa na watapatiwa vyeti vya kuzaliwa hapa katika maonesho haya SABASABA. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni katika banda la RITA, tutawahudumia na mtapata vyeti vya kuzaliwa kipindi hiki cha maonesho. Tutakuwepo hapa na vyeti vitatolewa kwa kipindi chote hiko cha maonesho. Karibuni sana.
Naitwa Rehema Mushi, msajili msaidizi mwandamizi, niko RITA makao makuu, na tuko hapa SABASABA kwenye banda letu hili la RITA kwa ajili ya kusajili hususan watu ambao wanaomba vyeti hawajawahi kupata.
Na mwaka huu tumejipanga tutawapatia wateja wetu vyeti kwa wakati zaidi na tutawahudumia kwa weledi mkubwa zaidi. Changamoto ya kwamba anayekuja ya cheti kimekosewa na nini, hapana, bado hatujawapata. Lakini kikawaida kwa wale ambao walishawahi kupata cheti na cheti kimekosewa, ina maana rekodi zipo. Basi tutatafuta rekodi zao kwa kule ofisini kwetu makao makuu na kuweza kuwafanyia marekebisho ya vyeti vyao. Kwa hiyo huduma zote na ushauri tupo hapa kwa ajili ya kutoa hizo huduma zote.
Naitwa Mrisho Musa Lonka, ni mkazi wa Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, kata ya Magole. Nimekuja hapa kwa ajili ya kufuatilia cheti changu cha kuzaliwa kwa sababu nilikuwa sina. Na alhamdulillah, watu wa RITA ni watu ambao ni wakarimu, ni watu ambao wanaelekeza, ni watu ambao usikijua sio wakali. Kwa hiyo nimepata huduma nzuri na nimefanikiwa leo kukamilisha taratibu zote za kupata huduma ya cheti cha kuzaliwa, na nimepewa siku ya kuja kuchukua cheti changu cha kuzaliwa. Mambo ni rahisi kuliko watu wanavyofikiria. Na nishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya, kupitia mamlaka ya vizazi na vifo. Kwa kweli wako vizuri sana. Kwa kweli wamejipanga vizuri sana. Ikumbuke kwamba nyuma ilikuwa ukitaka kufuatilia cheti cha kuzaliwa ilikuwa ni unapoteza muda mwingi, gharama kubwa, urasimu ulikuwa ni mkubwa, lakini wanafanya haya mambo kwa urahisi sana. Wametuletea katika mazingira ambayo ni rahisi sana kuzipata.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 580 000.